Mimi kuanzia sasa nafanya waziri kivuli wa fedha kwa sababu ndio majukumu yao. Lakini sasa tutaendelea hivi mpaka lini? Itakuwa ni ripoti inatoka, mnachambua na kadhalika. Mimi naamini kwamba kuna hatua ambazo zinaweza zikafanyika kuyapunguza haya. Huwezi kumaliza kabisa, haiwezekani. Popote pale duniani hakuna hicho kitu, huwezi kumaliza kabisa, lakini unaweza ukapunguza kiwango cha matumizi mabaya ya fedha za umma. Na baadhi ya mapendekezo yameelezwa na waziri kivuli wakili Emmanuel Lazarus Mvula. Lakini kubwa kabisa ni kwamba ni muhimu kufahamu ule mzunguko wa uwajibikaji, wanaita accountability cycle. Unaanzia bungeni kwa wabunge kutunga sheria ya fedha ambayo inatoa mamlaka kwa TRA na serikali na taasisi zake kukusanya mapato. Lakini pia bunge linatunga sheria ya matumizi, Appropriation Act, ambayo ndio inamwezesha mlipaji mkuu wa serikali, Paymaster General, kutoa mafungu kwenda kwenye wizara, idara, mikoa, wakala za serikali na ruzuku inayokwenda kwenye mashirika ya umma. Baada ya hapo wakishazitumia, mwaka ukiisha, kuanzia mwezi Septemba wa kila mwaka, CAG anakwenda kuangalia zile pesa zimetumikaje, na CAG anaenda kuangalia kwa niaba ya bunge, na akimaliza kuangalia ndo anatoa ripoti kama hii ambayo na yenyewe inapelekwa bungeni. Sababu hatua inayofuata baada ya hapa ni kamati ya bunge zinazohusiana na mahesabu, PAC na LAC. Zamani ilikuwa PAC, POAC na LAC. Kuwaita wale maafisa masuhuli mmoja mmoja kwa ajili ya kuwahoji kulingana na hoja ambazo zimeibuliwa. Lakini pili, sheria ya ukaguzi wa umma inampa mamlaka CAG anapoona kuna jambo ambalo ni fraud au wizi wa wazi, anaweza akawasiliana moja kwa moja na mamlaka za kiuchunguzi. Kwa hiyo CAG anaweza kuwasiliana na PCCB na CAG anaweza kuwasiliana na DPP kwa ajili ya kuchukua hatua ambazo zinastahiki kuchukuliwa. Sasa kuna mambo ambayo CAG anaweza akayafanya na kuna mambo ambayo hawezi kuyafanya, kwa sababu CAG yeye kazi yake ni kuchunguza na kutoa taarifa, kukagua na kutoa taarifa. Miamala ya fedha ambayo imepelekwa kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda bandari ya Mwanza, ambayo haina, kule Mwanza hawana bajeti wanazotaka hizo hela, huko Mwanza hawakuziomba, huku hakuna hiyo bajeti. Lakini toka mwaka 2015 mabilioni ya fedha yanatoka Dar yanapelekwa Mwanza. CAG hajatuambia kule Mwanza alikuwa anazipokea nani hizo fedha, kwa ajili ya nini? Na CAG katika hili anapaswa kusema hatua gani ambayo ameichukua, kwa sababu sheria inampa mamlaka ya kwenda moja kwa moja TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi na hatua ziweze kuchukuliwa. Au lile la Tanga ambalo limeelezwa hapa vizuri na waziri kivuli kwamba mmetoa zabuni kwa kampuni. Ile kampuni kumbe tayari imeshaingia mkataba kwa ajili ya subcontract. Kampuni yenyewe haikutoa taarifa ya subcontract. Umelipa kampuni bilioni 104. Yeye huku ile kazi kaifanya kwa bilioni 40. Bilioni takriban 65 sijui zake. Hajazifanyia kazi yoyote, hajazitolea jasho. Hiki hakihitaji tu CAG kuandika kwenye ripoti. Alipaswa kuwa ameshawapa taarifa TAKUKURU, labda amewapa, hajatuambia, lakini alipaswa kuwa DPP ameshachukua hatua kwa ajili ya kushtaki. Lakini pili, ilipaswa kuwa mamlaka zinazohusiana na manunuzi nchini kama PPRA ziwe zimeipiga marufuku ile kampuni kufanya shughuli yoyote ya manunuzi hapa nchini, yani kutokushiriki zabuni yoyote hapa nchini kutokana na wizi ambao ni wa wazi kabisa. Au lile jambo ambalo waziri kivuli amelieleza la Mkulazi, kiwanda cha Mkulazi ambao TANROADS Watu ambao kazi yao ni barabara na madaraja wanapewa kazi ya kuleta mtambo wa kuzalisha sukari, halafu mtambo wenyewe haupo, hela zimeshalipwa zote zaidi ya dola milioni 50, lakini mtambo mpaka leo haupo, na CAG mwenyewe kaenda site hajaukuta. Sasa hili CAG hahitaji kusubiri kutoa taarifa kuipeleka bungeni. Hili CAG litakiwa awajulishe TAKUKURU, amjulishe DPP, ili wale watu ambao wamehusika na wizi kama huu waweze kunini. Sasa huko nyuma huko kulikuwa na taarifa kama hizi ya Mola, zilikuwa zinaripotiwa, lakini mimi kwa uzoefu wangu, na nimekaa bungeni miaka 15, sijawahi kuona taarifa ambayo ina wizi wa waziwazi kama hii. Sababu ni wizi ambao mtu yoyote yule hata ambaye hajui mahesabu anauona kabisa. Kama huo wa Tanga unahitaji kuelezewa na Waziri Kivuli, au huo wa Mkulazi, au huo wa Mwanza, zile mamiamala ya fedha, huhitaji hata kuelezewa na Waziri Kivuli, ni wa wazi wazi kabisa. Lakini kama mwenyewe Waziri Kivuli alivyosema, haya ni madhara ya kuendesha serikali gizani, kwa sababu tulikuwa tunaaminishwa kila kitu ni kizuri, mambo yanakwenda sawa sawa, hakuna ubadhirifu, hakuna nini. Lakini kumbe ni kwa sababu vyombo vya habari vilifungwa, bunge likashughulikiwa, kwanza bunge lenyewe likawa gizani. Wabunge ambao walikuwa wanaonekana kwamba wanaweza wakawa huru, wengine wakafukuzwa. Kina Biriziki hapa nimewaona wabunge wakafu wale kina mama wote wakafukuzwa bila kufuata taratibu kabisa. Wabunge wakawa hawapati nafasi ya kuzungumza. Kamati ya bunge ya PAC na LAC ikawa imefanywa haiwezi kufanya chochote. Kwa hiyo wananchi wakawa hawajui chochote. Kwa hiyo inawezekana tukirudi kuchambua kwa kina hata ripoti za nyuma za CAG, kumbe tukakuta kuna vitu ambavyo vilikuwa kama hivi ambavyo tunaviona sasa hivi. Sasa hivi angalau kuna uhuru. Zamani ilikuwa tukija hapa unapata live blog moja tu au mbili. Sasa hivi nimeona sijui blog 7 sijui. 7. Kwa kuna mtu mmoja nimeona Twitter huko anasema, "He, mpaka Wasafi wameenda live." Maana yake ni kwamba sasa watu wamekuwa huru kuweza kuripoti, na uhuru faida yake ndo kama hii ambayo haya tunayoyaeleza. Kwa jambo la kwanza ya Mola ni bunge. Bunge likifanya kazi yake vizuri, mambo haya yatapungua kwa kiwango kikubwa sana. Mnakumbuka kuna nyakati mawaziri 8 walifukuzwa kwa sababu ya ripoti tu ya CAG. Wala haikusubiriwa waende kwenye kamati za PAC. Haikusubiriwa, ile tu kwamba kwa ripoti hii wewe waziri kweli bado unaweza kuendelea kuwepo. Lakini sasa hivi unahitaji bunge lijiimarishe zaidi, lakini bunge lenyewe ndo kama hili ambalo tunaliona. Lakini la mwisho ambalo linaweza likafanyika ili kuweza kudhibiti mambo kama haya ni vyombo vya ulinzi na usalama, na hasa vyombo vikubwa vitatu: polisi, idara ya usalama wa taifa na TAKUKURU. Vinapaswa kujengewa uwezo ili viwe na preventive mechanism, sababu kuna baadhi ya mambo ambayo yanazuilika kama hili la Tanga. Hili la Tanga la bandari, mtu kumsubcontract mwingine na kubakia na 65 billion linazuilika kama kwa mfano idara ya usalama wa taifa kitengo chake cha economic intelligence kikiimarishwa, sababu ni rahisi kuona na kuchukua hatua mara moja ili kudhibiti, na wala hutakuja kuiona tena kwenye ripoti ya CAG. Lakini bahati mbaya ni kwamba hata vyombo vyenyewe vina mambo yao. Kwa mfano, mmesikia idara ya uhamiaji kwenye ripoti hii ya CAG, hatukuiweka kwenye hoja zetu sababu kama alivyosema Waziri Kivuli hoja ni nyingi. Uhamiaji wamekutwa wana kashfa ya kuuza stika za bandia za visa airport. Sasa uhamiaji ni idara, ni chombo cha ulinzi na usalama. Sasa mpaka kama chombo kama hicho Kinapata kashfa kama hiyo ya hoja ya ukaguzi, inatia mashaka. Au hao polisi wamekutwa na ile hoja ya mashine zile za kulipa faini zile, mashine 80 sijui hazijawahi kusoma mwaka mzima. Sasa zile hela ambazo watu wanalipa zinaenda wapi? Au hizo mashine hazifanyi kazi au ni nini? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa kweli yanatia doa, na ripoti kama hii haitoi picha nzuri ya nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana vyombo kama ambavyo nimevitaja kujijengea uwezo na kujengewa uwezo wa kufanya preventive mechanisms. Haiwezekani miaka 5 kuna miamala ambayo haieleweki inapelekwa Mwanza kwamba eti idara ya usalama isidetect. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa ni muhimu kama hakuna an Economic Intelligence Unit ndani ya idara ya usalama wa taifa ya Tanzania, ianzishwe mara moja na wajengewe uwezo mkubwa wa kufanya detection ili kuwa na preventive mechanism. Itapunguza sana haya ambayo tunayaona kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa kwanza bunge li play role yake na wananchi wawachague wabunge ambao wana uwezo wa kwenda kuplay hiyo role. Lakini pili, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na hasa hasa polisi, TAKUKURU na idara ya usalama, wajengewe uwezo wa kuwa na namna ya kufanya preventive mechanism ya kuzuia haya mambo ambayo yanaweza kutokea. Ndio maana TAKUKURU wenyewe wanaitwa taasisi ya kuzuia kwanza, alafu ndo kupambana. Lakini sasa TAKUKURU wanafanya zaidi kazi ya kupambana, mambo yameshatokea kabla ya kuzuia. Sasa hivi ni muhimu sana viweze kufanyia kazi kwa namna ambavyo.